Chini tusikize tafadhali.
Kina mama hai.
Mimi nimekuja sababu niko na sababu mbili kwa nini nimefika Mombasa leo asubuhi, na sina jambo lingine. Nikimaliza hii mimi narudi Nairobi. Moja, nimekuja kwa sababu hii mchango ni mchango ya khairat. Mimi katika siasa yangu ya miaka 20, mimi ninafika mahali misikiti inajengwa, mahali madarasa ziko, mahali ya khairat. Ndio Mwenyezi Mungu, wale ambaye tumepewa mali na uwezo na cheo, lazima turudi kwa khairat. Ya pili, mimi nimekuja sababu huyu mama Zamzam, huyu mjumbe wenu, ile bunge mimi nilikaa miaka 20. Huyu Zamzam na huyu Mishi Mboko, hasa huyu mama Zamzam kwa hii muhula wake wa kwanza, mimi sijawahi kuona mama akisimama bunge anaongea akiwa confident, anasema ukweli, watu wapende wasipende. She is a very important fearful kiongozi ambaye haogopi huyu mama. Na aliponiambia ana sherehe, nilimpigia ndugu yangu gavana, nikasema mimi nitaenda kwa sherehe ya mama Zamzam. We are so proud of you. Mimi ile bunge nilikaa miaka 20, nilianza Hassan Joho alinipata pale, mimi nikakuwa kiongozi wa wengi. Mimi nikiona viongozi ambao wanasema ukweli na waogopi, mimi nataka watu wafuate mama Zamzam na wafuate huyo Mishi Mboko. Watu wa Mombasa, munisikize vizuri, hasa jamii ya Waislamu. Katika baraza la mawaziri, mara ya kwanza mawaziri watatu Waislamu wanakaa katika baraza la mawaziri ni katika serikali ya William Ruto. Haikufanyika katika serikali ya Uhuru Kenyatta, haikufanyika katika serikali ya Kibaki, serikali ya Moi. Katika serikali ya hayati Kenyatta hakukuwa na Muislamu hata moja. Huyu William Ruto sisi hatumchagui kwa vile yeye anaitwa William Ruto. Huyu William Ruto amerudisha dignity na equity ya jamii ya Waislamu. If there is one leader, na Hassan alisema kama kuna kitu muhimu sana katika dunia is when ukilete mambo ya usawa. Wale wanapinga, wamama wapigana huko. Kama mnajua makosa pekee Mheshimiwa William Ruto wanaambiwa umefanya ile makosa pekee Mheshimiwa Ruto, wale wanampinga wamesema anafanya, wanasema mbona unafanya watu wa Kenya, jamii zote, madini zote, mbona unaleta usawa katika nchi yetu? Ukijenga barabara Rift Valley, unajenga barabara Nyanza, unajenga barabara Pwani na unajenga barabara huko North Eastern. Mbona unatoa hii mambo ya vetting ya Waislamu? Hapa nyinyi Waislamu mnajua mtoto Muislamu kupata kipande na pasipoti ilikuwa kazi ngumu sana. Lazima tuambiane ukweli. Serikali ile zile tatu zilizopita, watoto wetu wakisimama, akiitwa Muhammad, akiitwa Abubakar, anaulizwa maswali kuanzia hapa mpaka Johannesburg. William Ruto alisimama Wajir akasema mtoto Muislamu, mtoto Mkristo lazima Wapewe haki yao kisawa. Sikize, mimi nilifanya kazi na Rais Kibaki na mimi nilifanya kazi na Rais Uhuru Kenyatta na sasa mimi nafanya kazi na Mheshimiwa William Ruto, na mimi najua tofauti ya marais wale waliopita na huyu. Leo Wakenya zaidi ya milioni 32.5 wamejisajili katika bima la afya. Mombasa, huyu gavana ndio number 1 katika Kenya. 80% ya watu wa Mombasa amewasajili. Hapa Mombasa mara ya kwanza tangu dunia imeanza, na yeye atasema tunajenga hospitali hapa Jomvu, hospitali kubwa kama Kenyatta National Hospital. Hospitali ingine ya level 5 tutajenga pale Kisauni. Na hatujengi hapa pekee, tunajenga Kericho, tunajenga Bungoma, tunajenga Garissa, tunajenga Kisumu, tunajenga Eldoret. Na mimi nawaambia nyinyi, zile kazi ilimshinda Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ndio huyu William Ruto ashaifanya. Bima la afya, Universal Health Coverage, Mheshimiwa Kibaki ilimshinda. I was in parliament. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ilimshinda. Alijaribu na Machakos, Nyeri, Isiolo na Nyeri, Isiolo, Machakos na Kisumu. William Ruto amefanya 67% of Kenyans are today registered with Social Health Authority. Mambo ya kupatia kikatiba, na hiyo afya ni kikatiba. Kibaki alishindwa, Uhuru akashindwa. Leo ukienda, Rais William Ruto alisema mama Mkenya, mama mboga hawezi kufanya biashara yake katika jua, katika matope, atawajengea market, soko ambaye itampatia heshima. Katika nchi yetu leo kuna zaidi ya masoko 335 zinajengwa. Elimu, the education model in our country ambaye CBC imeletwa na wakati wa Uhuru Kenyatta na Fred Matiang'i iliwashinda. Tulikuwa na shida nyingi ya ukosefu wa walimu. Tulikuwa na walimu shortage 116,000. Huyu wabunge hawa wanajua. Leo Mheshimiwa William Ruto ameandika walimu zaidi ya 100,000. Uchumi ya nchi yetu ilikuwa tukipewa serikali 2022, nyinyi wenyewe mnajua uchumi, mafuta ya magari, unga ilikuwa 250 shillings paketi mbili ya kilo 2. Leo unga ni 160. William Ruto anapigwa tu kwa sababu mbona ile kazi imenishinda wewe unafanya. And we want to tell President Uhuru Kenyatta with a lot of respect and humility, you mistreated William Ruto when he was your deputy. I was a living example. You campaigned against your own deputy, something which has never happened in any democracy. Na akakushinda, ukamdanganya baba. You were cheating baba. Huyu Hassan Ali Joho anajua, hata hawakuwa wanataka baba ashinde. Sasa wewe Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, kwa heshima, wachana na wivu, wacha wivu. Huyu kijana amefanya kazi, ametatua shida ya Kenya, ameunganisha Wakenya, kabila zote wamejisikia katika wako serikalini leo. Hassan Ali Joho, kijana wa hapa Mombasa, ni waziri. John Mbadi, kijana Mjaluo, ndio leo waziri wa fedha katika Kenya. Ameleta usawa katika nchi yetu.
The only crime William Ruto has done is he has brought equity and unity among the people of Kenya. Maanake tunakwambia vile tulikushinda 2022, wewe na vibaraka zako tutakuwashinda inshallah 2027. Watu wa Mombasa mnasemaje? Watu wa Mombasa mnasemaje?